Na sasa tuelekee huko DRC ambako Beni, kampeni za uchaguzi zinaendelea kuelekea katika uchaguzi unaotarajiwa Disemba 23. Wananchi wengi wa Beni walioko katika eneo la mzozo wanasema uchaguzi wa Kongo ni muhimu kwao kwa sababu wanatarajia kupata mabadiliko katika maisha yao. Hapa wanaeleza.
Walituambia watatuletea kompyuta, wanatufundisha, yani habari tufundisha hata kama tutanjiaka wapi, tunakosa mauchaguzi tutafanya na namna gani?
Sasa mtafanyaje?
Hatujue kama tutafanyaje juu haba tuonesha surtout sana habataki vote ikue.
Inastahili sisi watuletee kama hiyo bilte ndinye tutaona kwa kutumia. Kama hiyo haiko, mimi narudi nyumbani, haniwezi nikakutumia kompyuta mambo, hata siku moja sijatumia kompyuta.
Mabadiliko tu ya government yetu yakuwe yahakikishwe ya kwamba yamekuwa, na kama tumeteswa siku nyingi na mauaji na uporaji na vinginevyo, tuhakikishe ya kwamba government ya mpya itaweza kuvibadilisha na tutaweza kuishi katika usalama.
Tunapenda mabadiliko bwana, tumeshaumia siku za kutosha. Hivi vita ya ADF, vita mbalimbali zimetusumbua kabisa. Tuna haja ya mabadiliko, tukiwa na kundi ambayo muungano wa opposition ambayo imeungana kwa kubadilisha mambo. Sisi tuko tayari kwa support.
Serikali ambayo inatuongoza kwa sasa imeshindwa kuleta usalama, inashindwa kulipa wafanyakazi, inashindwa kufaa kitu yoyote.
Wachambuzi wa mambo wanasema uchaguzi wa Kongo utakuwa wa kihistoria endapo utafanyika kwa njia huru na haki. Na kampeni za uchaguzi nchini DRC zinafikia ukingoni Ijumaa, huku wagombea wote wakijaribu kuwavutia wapiga kura kwa ahadi za kuboresha usalama na kuinua uchumi wa taifa ulioporomoka kwa kiasi kikubwa. Wapiga kura wanatarajiwa kujitokeza kwa wingi katika majimbo ya yote nchini humo kwa ajili ya kuchagua kiongozi wanayemtaka kuongoza taifa hilo. Moja kwa moja tunaungana na mwandishi wetu wa Kinshasa, Saleh Mwanamilongo. Saleh, habari kubwa ni gavana wa Kinshasa kusimamisha kampeni za uchaguzi. Kulikoni hapo?
Asante Mary, ni kwamba meya wa mji wa Kinshasa Andre Kimbuta ambaye amesitisha kampeni hapa mjini Kinshasa na kuelezea kwamba hali ya wasiwasi kutokana na masuala ya kiusalama ndiyo imesababisha kwamba kampeni hiyo iweze kupigwa marufuku huku ikisalia siku tatu kabla ya kuelekea kwenye uchaguzi.
Sasa Martin Fayulu na Tshisekedi walikuwa warejee Kinshasa leo kwa ajili ya kuendelea na kampeni ambazo hakika zinakamilika Ijumaa. Sijui hii itakuwa imewaathiri vipi?
Kwa kweli ni swala hatujui, kwa sababu Martin Fayulu amesisitiza na kusema kwamba kwa vyovyote vile ataweza kuhutubia wafuasi wake, na hadi kufikia muda huu tunapokwenda hewani, msafara wake huko njiani kuja hapa Kinshasa akitokea huko Bandundu, ambayo ilikuwa ni hatua ya mwisho ya kampeni yake kabla ya kuja kumalizia hapa mjini Kinshasa. Lakini polisi tayari wamezingira eneo hilo na kusema kwamba hakuna maandamano yoyote leo kutokana na kwamba marufuku yameweza kupigwa na viongozi wa mji wa Kinshasa.
Kuna ujumbe wowote pengine ambao wameutoa viongozi hawa Fayulu na mwenzake Tshisekedi?
Hadi kufikia sasa ni kwamba hakujakuwa na maoni kwa sababu taarifa hiyo ama marufuku ya meya wa mji wa Kinshasa imetoka kutolewa hivi karibuni, lakini msemaji wa chama cha ACD ambacho ni chama cha Fayulu amesema kwamba watasubiri hatua atakayochukua kiongozi wao, lakini kwenye vyama vingine kama vile FCC na Emmanuel Ramazani Shadary hakuja kuweko na taarifa yoyote, na upande wa Felix Tshisekedi wanasema chaguzi kampeni yao katika mazingira ya utulivu.
Naam, Saleh, Kinshasa ilionekana kwamba kuwa kidogo nzito nzito kwa wananchi wa pale kushindwa kujitokeza kwa wingi na kufanya kampeni, na sababu kubwa ilionekana labda pengine walikuwa hawana imani sana.
Mji wa Kinshasa umeendelea na shughuli zake kama kawaida. Umeona hapa magari yamekuwa yametembea kama kawaida kwa sababu tumepatikana katikati ya jiji la Kinshasa. Shughuli pia zinaendelea kama kawaida, lakini wananchi wanahofu Kuhusu kampeni hii ya lala salama ambayo kila mara imekuwa imejitokeza na visa vya umwagikaji damu, na nafikiri hatua hii ya kiongozi wa mji wa Kinshasa inaweza ikachangia kuwahakikishia wananchi kwamba hali inaweza kuwa tulivu hadi uchaguzi utakapoitishwa.
Je, tume ya uchaguzi nayo iko tayari kwa ajili ya uchaguzi huu?
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa tume hiyo Corneille Nangaa ni kwamba kila kitu kimefanywa kwa ajili ya kuweza hivi kuandaa uchaguzi huo tarehe 23, yaani Jumapili ijayo. Nangaa amesema kwamba vifaa vilivyochelewa huko Afrika ya Kusini ambazo ni fomu za kuandika matokeo ya uchaguzi tayari vimefika hapa mjini Kinshasa na shehena ya mwisho jana, na vifaa vinaendelea kutawanya sasa kwenye vituo 85,000 ambavyo vitaweza hivi kuhusika kwenye upigaji kura huo.
Naam, shukran sana Saleh Mwanamilongo. Basi bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kuhusu uchaguzi huo na tutawasiliana na wewe wakati mwingine. Na hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC.